Kampuni ya uchimbaji madini Base Titanium kwa mara ya tatu sasa wameweza kuzindua rasmi michuano ya Base Titanium Football Tournament. Michuano hiyo iling'oa nanga siku ya Ijumaa ugani Zigira kwa kipute cha kukata na shoka kilichoishilia kwa sare ya mabao 0-0 baina ya Zen FC na Rafiki Boys. Mechi hiyo ilishuhudiwa na viongozi wakuu wa kampuni hiyo wakiwemo msimamizi mkuu Simon Wall. Katika hotuba yake fupi ya ufunguzi, Bwana Wall alishukuru jamii kwa kupokea vyema mradi huo wa mchezo na kusihi nidhamu na usawa vipewe kipaumbele ili makala ya mwaka huu yaweze kufanya vyema zaidi.
To the village of Zigira for hosting the first event. Thank you for having us, Asante. The last 2 years, the football tournament has been very successful, and I believe this year will be the best one yet. Let's just remember that football is a game, it's about peace, and it's about friendship. So when you are playing, you play hard, but you play fair. Best of luck to all the teams, and let's play ball.
Aidha, kuambatana na shughuli hizo lilikuwepo zoezi la ugavi wa vifaa vya michezo kwa timu zitakazoshiriki ikiwemo sare, mipira na vingine vingi pamoja na vifaa vya viwanja vitakavyotumika. Timu zilizoweza kufanya vyema kwenye wikendi hii ya kwanza ni Rwafa FC walioweza kuiduaza Vimbwanga FC mabao 3-1 ugani Mnazi Mmoja Gasi, huku WAYZATA Boys wakiwalima mabao 3-0 Reggae Boys kwenye mechi za kundi A. Al Nasri waliinyuka Mwangwe FC mabao 6-1, huku BTL FC wakipata ushindi wa bao 1 dhidi ya Nyayo na Shalom ikipata kipigo cha bao 5-0 kutoka kwa Youngsters FC kwenye mechi za Group G, mechi iliyochezwa uwanja wa Bwiti. Wakufunzi na viongozi wa timu walikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na michuano hii inayoendelea hadi mwisho wa mwaka huu, ambapo mshindi anatarajiwa kujizolea shilingi 250,000 huku wa pili na watatu wakipata 150,000 na 100,000 mtawalia.
Base Titanium wanafanya kitu kizuri ambacho angalau kinaweza kuamsha soka upande wetu wa Kwale County, ili tuweze kuhakikisha kuwa hivi vipawa tulivyonavyo huu mwambao wetu wa pwani especially Kwale County tuweze kupatia nafasi ili vionekane.
Base Titanium sisi tunawashukuru kwanza kwa kupanga hino ligi. Pili tunashukuru kwa misaada wanatupatia ya jezi, ya mipira, ya stocking. Tunawashukuru na tunawaombea Mungu, Mungu awazidishie, wazidi kutupatia makuu zaidi ya haya.
Si kitu kibaya, ni kitu kizuri, wana support, wajua pia wanaweka watu busy, ile kuwa mtu ulikuwa atulie mahali tu maskani hivi, lakini akishaenda kwa boli, wajua 90 minutes masaa mengi, wajua kuanzia saa 9 mpaka saa 12 hivi ama saa 1 hivi mtu akishaenda nyumbani, ni kitu kizuri eh. Ili wajua akitulia maskani weza kula hizi migokaa sijui nini nini, lakini wajua mali kama pale mtu akienda pale kwanza enda kustarehe, pili una vitu tofauti tofauti yani.
Okay.
Kwa hiyo ile ligi iko sawa.
Kumbuka kwamba mchuano huu wa BaseTitanium 3rd Edition utaupata papa hapa ndani ya chaneli yako namba 1 SportCity Online.